Barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usishie hapo, unaweza ukatana on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kwenye viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia dawati letu la michezo hili la Talent Sport kuweza kufahamishana yale ambayo yamejiri kupitia anga mbalimbali za michezo. Na moja kwa moja tukianzia pale Msimbazi, tunaambiwa Mido hatari Mnigeria sasa rada zake ni kutua pale Msimbazi, na unaambiwa anashika nafasi ya pili kwa ufungaji kule kwao Nigeria. Hii imeandaliwa na Saboso JR. Ambiwa endapo Simba wanataka kuimarisha kikosi chao kuelekea katika ndoto za kucheza michuano ya kimataifa hapo mwakani, basi wawe makini sana katika suala zima la usajili. Hiyo inatokana na ukweli kwamba kikosi hicho kina wachezaji wengi wa Kongo waliocheza kwa kipindi kirefu na hivi sasa wakielekea kuchoka kwa kipindi ambacho wameweza kutumikia pale Simba. Mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa, muda mfupi kabla ya kukabidhiwa majukumu la kuisuka upya klabu hiyo, aliwahi kuzungumzia hilo akisisitiza miongoni mwa jukumu zito alilofanya ni kuhakikisha atakalofanya ni kuhakikisha wachezaji chipukizi wanapata nafasi kikosini hapo. Hata hivyo, zoezi hilo hakuweza kulikamilisha kwa asilimia kubwa kutokana na kutohusika moja kwa moja katika usajili uliopita, lakini sasa mchongo wa usajili katika klabu hiyo umeanza mdogo mdogo, huku mawakala wakifanya kazi hiyo kwa umakini mkubwa katika kipindi hiki ambacho michuano ya ligi kuu imesimamishwa kutokana na kuzuia janga la virusi vya corona. Habari kuhusu mchakato wa usajili kuanza kimya kimya umeanza kuwafikia wachezaji mbalimbali, hususan wale wenye marafiki zao wanaocheza katika timu za hapa nchini Tanzania. Miongoni mwa wachezaji waliofanikiwa lakini pia waliofikiwa na habari njema kutoka klabu ya Simba ni raia wa Nigeria Victorien Adebayor ambaye kwa sasa anakipigia nchini Ghana katika klabu ya International Allies Football Club. Mido huyu ambaye inasemekana anafahamiana vizuri na aliyekuwa kiungo wa Simba James Kotei anaitaka Simba baada ya kupata mchongo kutoka kwa ofisa mmoja wa klabu ya Madema ambaye amekuwa na uhusiano mzuri na klabu ya Simba Sport Club. Akizungumza na Talent TV Jumatano kwa njia ya mtandao, Adebayor alikiri kuifahamu Simba kupitia rafiki yake wa karibu Kotei ama James Kotei, na akasisitiza endapo klabu hiyo itamhitaji hatosita kujiunga nayo kwa kuwa anatamani sana kucheza Tanzania. Anasema endapo Simba itanasa saini ya nyota huyo itakuwa imeongeza wapachika mabao wazuri na vijana, kwani mchezaji huyo amefikisha umri wa miaka 23 na ana kiwango kizuri cha ufungaji. Katika msimamo wa ligi kuu ama ligi yao, timu yake ipo nafasi ya 10 kati ya timu 18, lakini yeye akifanikiwa kuwa mchezaji bora wa mwezi uliopita akiwa amefunga mabao 7 na jumla anayo mabao 11 katika orodha ya wafungaji bora, huku akitoa pasi 5 za mabao. Adebayor pia amecheza kwa mafanikio makubwa katika klabu ya AS Douanes kuanzia mwaka 2014 hadi 2017 ikiwa inashiriki ligi kuu ya Nigeria, na baadaye akajiunga na US Rouen ya Ufaransa kisha AS Guingamp kabla ya kutua Inter Allies inayocheza kwa ambayo anaitumikia kwa sasa. Ni habari hizo za michezo lakini pia za usajili kuhusishwa na Simba Sport Club juu ya mchezaji huyo, huenda ikawa kamnasa. Haya bwana, twende sawa. Bwana, kwamba habari nyingine inaambia mabosi Yanga wawashusha pressure mashabiki wao kuhusu kiungo wao aliyesumbua Simba. Bwana, nikitazama upande wa habari hii kiundani zaidi nasema kwamba imeelezwa kuwa mkataba wa kiungo wa timu ya Yanga Faisal Salum bado ni mrefu, jambo linalowapa wakati mgumu timu zinazowinda saini yake kuipata saini ya Faisal kwa sasa. Inaelezwa kuwa mabosi wa Simba walikuwa wakimpigia hesabu nyota huyo ambaye ameanza kurejea taratibu kwenye ubora wake kwenye mchezo watani wa jadi uliochezwa Machi 8 uwanja wa Taifa, wakati Simba ikikubali kichapo cha bao 1-0. Fei aliwapa tabu viungo wa Simba wakiongozwa na Clatous Chama. Engineer Hersi Said ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji GSM, lakini pia akiwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga, amesema mkataba wa Faisal bado haujamalizika na hata kama ukimeguka hata kama ingekuwa unamalizika wasingekubali kumwachia. Aidha, Harris amewahakikishia wanachama na mashabiki wa Yanga kuwa wamejipanga kujenga kikosi imara, hivyo hawatakuwa na masihara kwenye usajili wa nyota watakaotumikia Yanga msimu ujao. Anasema wanayanga waondoe hofu, Faisal anabaki Yanga, haendi popote pale. Mkataba wake ukimalizika tunamwongeza mwingine. Imeelezwa pia Faisal alisaini mkataba wa miaka 3 wakati akijiunga na Yanga mnamo mwaka 2017 nadhani kama sio 18, hivyo mkataba wake utamalizika mwaka 2021. Habari hizo kutoka pale Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine, naambiwa ishu ya mfumania nyavu wa Namungo kutua Yanga ipo namna hii. Na kwamba Ahmad Kasim President, meneja wa mshambuliaji wa Namungo Reliance Lusajo amesema kuwa wapo tayari kufanya kazi na Yanga kama wanamhitaji mchezaji wake. Lusajo ambaye ni nahodha wa Namungo amehusika kwenye mabao 14 ya Namungo, ametupia mabao 11 na kutoa asisti 3. Ahmad amesema Lusajo amebakiza kandarasi ya miezi 3, jambo linalotoa nafasi ya kuzungumza na timu yoyote inayomhitaji ama inayohitaji saini yake. Anasema miezi 3 ya mkataba wake na Namungo inampa fursa ya kufanya mazungumzo na kutua klabu yoyote ile, hata ile Yanga, hata iwe Yanga. Hivyo kinachotakiwa kwa sasa ni makubaliano tu, ila kipaumbele kikubwa ni Namungo. Lusajo aliwahi kuitumikia Yanga ila hakuweza kutakata. Kwa sasa ameibukia Namungo ambapo amepewa na kitambaa cha ukapten kabisa. Sawa, nizidi kusisitiza tu kwamba hii ni Talent Sport ya Talent Online TV. Endelea kutufuatilia kwa kugusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Sawa. Kwa habari nyingine ni kwamba Asha Muhaji aliyekuwa ofisa habari wa Simba fariki dunia. Habari hizi nadhani zilitapakaa kuanzia hapo jana, lakini hebu tukusikilize. Ni kwamba Asha Muhaji, mwandishi mwandamizi wa michezo nchini, amefariki dunia jana alipokuwa akipatiwa huduma ya afya. Asha aliwahi kuwa ofisa habari wa klabu ya Simba, amekutwa na mauti hiyo ilipokuwa alipokuwa katika hospitali ya Hindu Mandal jijini Dar es Salaam. Pumzika kwa amani dada, tutakukumbuka daima. Sawa. Nikitazama upande wa habari nyingine, inaniambia kocha Simba ataja sababu ya makocha kuwa na pressure. Hebu tuangalie sababu gani? Bwana, kocha msaidizi wa Simba Sport Club Suleiman Matola amesema kuwa makocha wengi wanaozinoa klabu za ligi kuu Tanzania bara wanaishi na kwa presha kubwa kwa kuwa hawana uhakika wa kuzipa mafanikio timu zao. Matola amesema hata yeye wakati anainoa timu ya Polisi Tanzania kabla ya kutua Simba alikuwa anakumbana na hali hiyo kama alikuwa anakumbana na hali kama hiyo kwa sababu timu nyingi za nchini hazina uhakika wa kushinda michezo miwili mfululizo. Matola amesema pressure hiyo inaongezeka kwa sasa kutokana na timu nyingi kushuka daraja msimu huu. Anasema msimu huu timu nyingi zitashuka daraja ambapo moja kwa moja zitashuka 4 na nyingine 2 zitacheza play-off. Sasa hali hiyo inafanya kila kocha kuwa na pressure kuona namna gani timu yake inafanya vizuri. Haya bwana Suleiman Matola. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine inaniambia kwamba inaniambiaje? Kisa corona, beki Simba ajifungia ndani akicheza game. Haya bwana.
Bwana Pascal Wawa, beki wa Simba, amesema kuwa kwa sasa yupo salama na anaendelea kufanya mazoezi binafsi ili kujilinda ama kulinda kipaji chake, huku akitumia muda mwingi kucheza game na kufanya mazoezi binafsi. Wawa kwenye mabao 63 ya Simba amehusika kwa kutoa pasi moja ya bao akimpa Meddie Kagere. Amesema kuwa analinda uwezo wake wakati huu ambapo ligi kuu bara ikiwa imesimamishwa. Anasema nipo salama kwa sasa, ninamshukuru Mungu, nashinda mwenyewe nyumbani nikiendelea kujiweka fiti, ambapo natumia muda mwingi kufanya mazoezi mepesi binafsi ikiwa ni pamoja na kupiga push up. Pia ninapenda kucheza game ili kuwa bora zaidi. Safu ya ulinzi ya Simba iliyo chini ya Wawa imeruhusu kufungwa mabao 15 kwenye mechi 28 walizocheza, sawa na dakika 2520, ikiwa na wastani wa kufungwa bao moja kila baada ya dakika 168. Namna hiyo bwana. Hii ni Talent Sport ya Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, na kuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Hakikisha unafanya hivyo ili kupata taarifa zetu moja kwa moja. Niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent.